Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya TZ Fashion, tuna upload video za mishono mizuri kila siku, lakini pia unapata nafasi ya wewe kuweza kuweka comment yako kwa aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda kwenye video hii. Naomba tu bonyeza comment au unaweza ukabonyeza like. Ukiweka vikopakopa vingi inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu najua kabisa video ambayo nimeweka vipenzi vyangu mmeweza kuifurahia. Kwa hiyo ukiweka vikopakopa vingi kwenye comment, lakini pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea mishono classic ambayo tumeweza kuiandaa siku ya leo. Lakini pia vile vile ndani ya TZ Fashion tunapokea maoni, tunapokea ushauri wako kwa chochote ambacho unahisi TZ Fashion hatujakiweka au unataka kujua zaidi kuhusu mitindo, unaweza kuweka komenti yako hapo. Lakini pia unaweza kutoa ushauri wako wowote ule. Unataka kusema kitu gani? Unataka TZ Fashion tupunguze nini? Tuongeze kitu gani? Unaweza ukaweka komenti yako hapo ili moja kwa moja tujue kabisa mishono ambayo hapa tumeiweka, basi vipenzi vyetu wanataka aina fulani za mishono. Maana tunachokifanya ni kuweka mishono ya aina zote, hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuweka mishono classic, mishono mazuri ambayo natumaini utakapokuwa unaiangalia utakuwa unaenjoy sana. Na kama nilivyowaambieni katika video iliyopita, nilizungumza kwamba kuna a big surprise mishono ya graduation mahafali ya Kiislamu. Kwa hiyo siku ya kesho tutaweza kuweka aina hizo za mishono, lakini pia kwa wale ambao bado wana ofa inaendelea vipenzi. Ofa inaendelea kwa wale ma designers, namba ni 065 0685114094. Unaweza ukatuandikia ujumbe huko kwenye namba yetu ya WhatsApp na sisi moja kwa moja tutaweza kujua kitu gani unachotaka. Kwa faida ya wageni ambao ndio mara yao ya kwanza, tumetoa ofa kwa wale ma designers ambao wanataka kuongeza ujuzi au watu wanataka kushona, kujifunza kushona. Tumetoa hiyo ofa bila kuchaji shilingi 100 yoyote ile. Kwa hiyo kama unataka kujifunza kushona, unaweza ukatutesti huko kwenye namba yetu hiyo ambayo nimekutajia hapo. Ukatuandikia ukianza na neno Madam T, then ukaeleza tatizo lako, basi sisi moja kwa moja tutaweza kukutatulia tatizo lako muda wowote ule. Lakini pia kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kama TikTok na Instagram tunatumia neno TZ_fashion, unaweza kutupata kule. Lakini pia Facebook tupo na jina limeandikwa Latifa Isa. Unaweza ukasearch jina hilo na moja kwa moja ukapata mishono yetu ambayo tunakuwa tunaiandaa, maana tunaandaa mishono classic, mishono mizuri kila siku. Tunaweka hapa mishono ambayo ni pambe, mishono ambayo ukivaa natumaini utakuwa unajionea mwenyewe kwamba hapa nimeweza kupata chaguo lililo bora. Na ndio maana ninasemaga kabisa kwamba utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba upo sehemu salama, upo sehemu sahihi, maana tuna deal na aina zote za mishono. Tuna deal na hina, tuna deal na vilemba, tuna deal na makeup. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vyote vimeconnect tukisema kwamba TZ Fashion, lakini pia tuna deal na urembo. Kama unahitaji urembo, unaweza ukatuandikia message na sisi tukaweza kukujibu. Lakini pia unaweza kuweka comment yako hapa hapa chini kusema aina gani ya mshono ambayo unautaka. Tuna deal na rangi, tuna deal na mishono mingi ya wedding. Kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye wedding, tuna deal na mishono hiyo. Na pia nataka nizungumze kitu kimoja. Siku ya kesho tutaweza kuandaa mishono mizuri ya Kiislamu, vitambaa classic, vitambaa pendwa, ambao vitambaa hivyo vitakuwa ni nguo za graduation. Tutaanzia kuanzia kwenye mtandio, kilemba na joho ambalo mtu atakuwa amelivaa au wengine wanavaa zile scarf. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka hizo, then tutaweka top 10 kwa sababu still bado graduation bado zinaendelea, tutaweza kuweka top 10. Kwa hiyo ndani ya wiki itakayokuja tutaweza kuchagua zile top 10 za mishono ya graduation.
Ili wale ambao wana graduate basi waweze kupata chaguo lililo bora. Kwa hiyo siku ya kesho nitaweka mishono ya mishono ya graduation ambayo ni maafal, lakini mishono hiyo itakuwa ni mishono ya Kiislam. Niliweka mishono ya mchanganyiko. Kwa hiyo siku ya Jumanne nitaweka siku moja. I mean kwamba nitaweka kesho siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne tutakuwa tuna machaguo hapa. Tutajua zile top 10 za mishono mizuri ya graduation. Then tukizingatia na rangi, kwa hiyo then tutasema kwamba hizi ndio nguo ambazo zimeweza kuingia top 10 kwenye graduation. Kwa yule ambaye ana graduate inakuwa ni rahisi kwake kupata machaguo yaliyo sahihi au kupata machaguo yaliyo halisi. Na ndio maana nikasema kwamba TZ Fashion tuna mambo mazuri sana. Utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba upo sehemu sahihi, upo sehemu salama, utaweza kujionea mishono ya aina mbalimbali mipya ambayo inatoka. Maana tunachokifanya ni kuweka mishono ya classic na mishono mizuri, lakini pia vitambaa quality ambavyo tunaviweka hapa, na mambo mengi sana ya kuhusu fashion tunakuwekea hapa. Wewe tu subscribe sasa hivi ili usipitwe na videos ambazo tunakuwa tunaziweka hapa, maana aina zote za mishono tunaweka hapa. So in all, nataka tuzungumze kuhusiana na mishono ambayo nimeweza kuiweka, tukianzia na rangi ya maroon, ama tukisema rangi hii inaitwa ni rangi ya damu ya mzee kwa Kiswahili, na hii inaitwa rangi ya damu ya mzee lakini ni maroon. Rangi ya maroon sasa hivi inaanza nayo kutufokea vipenzi. Tulianza na purple pamoja na yellow, lakini maroon nayo inakuja kwa kasi. Kwa hiyo to take that kwamba mwezi huu wa 8 tuna rangi ya maroon ambayo sasa hivi ndio imeanza kutoka. Kwa hiyo rangi hiyo ya maroon kwa wale ambao wako kwenye graduate, unaweza uka take that rangi ya maroon kuwa the dress code kwa nyingo yako ya gradu. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa mishono mizuri. Rangi hizo sasa hivi zimekuwa rangi tatu. Tulikuwa tumepata rangi mbili ambayo ni yellow pamoja na purple, lakini sasa hivi imeongezeka na rangi ya maroon jamani. Kwa hiyo hapa tuna mwezi huu tuna rangi tatu, sio rangi mbili tena, tuna rangi tatu. Tutegemee mpaka ikifika tarehe 30 basi tutaweza kujua rangi za mwezi huu zilikuwa ni rangi ngapi. Kwa hiyo mpendo wangu, I hope katika video hii utakuwa umejifunza kitu, lakini pia I hope katika video hii utakuwa umeona mishono mizuri sana ambayo itakuwa imekufurahisha kwa namna moja ama nyingine. I hope umeenjoy sana katika video yetu ambayo tumekuwekea hapa. Kama una chochote unaweza ukacomment hapo chini ukatuandikia ujumbe wowote, lakini kama unatafuta kwa WhatsApp unaweza kutumia kwenye namba ambayo nimeitaja. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao mingine ya kijamii kama TikTok pamoja na Instagram. Neno ni TZ Fashion, TZ_fashion. Lakini WhatsApp, Facebook utatupata kwa jina la Latifa Isa. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati mwema, bye.